Wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Ikhwata al-iman, anna wa'da Allahi haqq walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Tambueni promise zake Allah ni za kweli, ijapokuwa watu hawalitambui jambo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ahadi nyingi sana na ahadi zake zinatimia. Ametuahidi kuturuzuku, ametuahidi kutupa furaha. Ahadi ya Allah ni msamaha na rehema. Mwenyezi Mungu yaidukumul maghfira wa rahma. Qur'ani nzima Mwenyezi Mungu kila pahala anatuahidi kutupa msamaha ili asituchome katika moto wake mkali, lakini pia anatuahidi rehema zake. Lakini shetani yaidukumul faqra wal fakhsha, shetani anatuahidi kukosa, kuishiwa, matatizo, maradhi, ugonjwa, fedheha, aibu, kesi. Lakini pia anatuelekeza katika vitendo vichafu na viovu. Kila mzinifu, kila mlevi, kila msengenyi ametekeleza ahadi ya Iblis. Na Iblis anafanya hivyo kwa maksud akuchonganishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu akukasirikie usipate rehema zake Allah. Na Uislamu ni neema ya hali ya juu, lakini ya lal asaf, hatunufaiki, hatufaidiki na Uislamu. Kuna promise kadha wa kadhaa tumeahidiwa zitakunjua riziki zetu. Maisha ya Muislamu ambayo Allah amempangia katika ulimwengu si kupata tabu, si kukosa leo nitakula nini, si kufikiria kodi nitalipa nini, nitaoa na nini mimi. Maisha tambanka, maisha ya tabu na dhiki, ameahidi atakayeacha dini. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, ambaye hasali, hafungi, hataki dini, ndo atapata tabu ya maisha. Lakini khamsu salawat, anayesali, anayefunga, mpango wa kudaiwa daiwa kodi na hajui atapata wapi, huu si mpango wake Allah. Anasema atakayefanya kazi yake vizuri ya dini, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Maisha mazuri hayahusiani na kukosa ugali, maisha mazuri hayahusiani na kuumwaumwa hovyo. Kwa hiyo Muislamu ana asalibil khairat, Mwenyezi Mungu amemwekea njia za kutatua matatizo yake kuanzia jua linapochomoza. Qulna ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Endeni ulimwenguni, mtaleta sheria.
Atakayeshika sheria zangu kuzifuata hatakuwa na hofu, hatoishi maisha ya huzuni kabisa. Atakapotoka duniani hataondoka kwa huzuni, ataondoka mambo yake supa 100 juu ya 100. Lakini atakapokwenda hatoenda na hofu, atapokelewa kwa heshima zote. Angalia mambo ya Muislamu yalivyokuwa mazuri. Matajiri wa mwanzo duniani na wakubwa kuliko watu wote ni Waislamu, Mitume alayhi salatu wassalam. Dhiki ni za muda tu, lakini neema. Sasa lazima utokee mpango maalum wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kwanza, tambueni hakuna dua ambayo haijibiwi. Ile kusema sema tu dua zako hazijibiki. Ndio maana Mungu hatujibii dua zetu. Kwa nini Mwenyezi Mungu asijibu dua na wakati amejibu dua za makafiri wapinzani wake? Kafiri cha mtoto, Mwenyezi Mungu kajibu dua ya Iblis, Rabbi anzirni ila yaumi yub'athuna innaka anta minal munzirin. Mwenyezi Mungu, sikupangii mimi Iblis, lakini naomba usiniue mpaka siku ya Kiyama, na usiniue ili nifanye jambo baya niwachonganishe watu na wewe, niharibu utaratibu wako. Lakini kama mja umeweka pazia, umeweka mlango wa kuomba na yoyote, mi siombi kheri, naomba shari, lakini nimekuomba wewe. Mwenyezi Mungu Ibilisi akamwambia innaka adatu has, nuni ya taukidi, anamwambia wa innaka minal mundharin, mimi nitakubakisha. Huyu ndio Ibilisi ambaye aliasi mbele ya Allah. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu, malaika ameambiwa sujuduni kwa ajili ya Adam, wote wakaporomoka. Mwenyezi Mungu akaleta istithna, illa Iblis, istithna tu mmoja tu, kiumbe mmoja tu kagoma. Katika aya zingine, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin qala ma manaka alla tasjuda idh amartuka qala ana khairun minhu. Akaonyesha na kiburi, lakini isitoshe kule kule kaanzisha balaa. Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kisha kule kule mbele ya Mwenyezi Mungu, fazallahuma ash-shaytan, hapo shetani akaleta zalal, akamdanganya, akamlaghai, akamtelezesha. Mwenyezi Mungu kaona makosa mawili. Kosa la mwanzo akakataa kusujudu, akampa sifa moja Iblis, mwenye kuikataa haki. Baadaye akamchonganisha mtu na Mungu wake, akamwongeza jina la pili Shetani. Maana ukifanya dhambi peke yako wewe ni Iblis, ukimsababisha mwingine akifanya makosa wewe ni Shetani. Lakini amepewa uibilisi, akapewa sifa ya pili ya ushetani. Alafu hapo hapo akaomba dua na Mwenyezi Mungu akaikubali dua yake. Vipi wewe unayesali, unafunga Ramadhani, unakwenda Maka, ndio Mwenyezi Mungu unaomba halali, unaomba ndoa, unaomba kuepushwa na madeni, ndio Mwenyezi Mungu asijibu dua yako? Kwa hiyo kwanza, mambo ya kusema dua hazikubaliki, hiyo habari ondosha. Ndio maana Mwenyezi Mungu ukitizama aya nyingi ndani ya Qur'an, waisalunaka an dhil qarnaini qul kadha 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 kadha, Unaulizwa mtu mmoja anaitwa Dhulkarnain, Mtume anatumwa na Allah, waambie hivi. Anauliza tena, wayasalunaka anil mahid, wanauliza period za wanawake. Allah anamtuma Mtume, qul, waambie kadha kadha kadha. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, pombe kamari ishu yake. Allah ambia qul, waambie pombe na kamari kadha kadha kadha. Lakini ilipokuja masala ya dua hajasema qul, waambie. Masala ya kuomba Allah ile alijibu mwenyewe, kuonesha dua si jambo la mchezo, si jambo la kumwachia kila mmoja ajibu jibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza kuhusiana na mimi waambie siko mbali, nipo karibu, na ukaribu wangu ujibu da'wata da'i idha da'ani, kazi yangu tu ni kujibu dua ya kila anayeniomba. Au nikuongezee, wastaghif bid'awata almadhlum, kaa mbali. Haya maneno anaambiwa Mtume Muhammad, kaa mbali we Muhammad na utume wako na dua ya alodhulumiwa. Hii haina pazia. Kwa hiyo ukimdhulumu mtu atakupiga tu bila kujali dini yake nini. Angalia nguvu ya dua, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kaa mbali na dua ya alodhulumiwa, kwa sababu dua ya alodhulumiwa hata si Muislamu, turfau ila alghamam, inanyanyuliwa mpaka mbinguni. Mwenyezi Mungu mwenyewe yuftaha abwaba sama, anaifungulia dua kama ile milango ya mbingu, kisha anasema biizzati wa jalali la ansurannaka walau baada hin, takutengenezea jambo lako hata muda mchache tu. Dua ya alodhulumia haijawahi kurudi maisha. Vipi wewe Muislamu uombe usikubaliwe dua? Kwa hiyo dua mabwana zote zinakubalika, isipokuwa Allah anasema katika hadithi kursi, tukimwomba chochote kuhusiana na akhera yetu atatupa na ziada. Utamwomba pepo atakupa Firdaus. Lakini tukimwomba chochote kuhusiana na dunia yetu atapima pia maslahi yetu, na sisi tunamwomba Allah atupimie maslahi yetu. Sasa ukimwomba Allah dua, anatizama akhera yako. Umeomba dunia, anakuwekea akhera. Akhera ishakamilika, anaangalia mitihani, misukosuko ya dunia itakayokupata, anakuondolea zile kadari mbaya mbaya zile. Sasa akhera kuko sawa, hapa hakuna mitihani, utakachoomba hapo Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hiyo miongoni mwa kitu kinachosababisha dua kujibiwa haraka ni kuomba dua kwa wingi. Omba dua. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam yuhibbu an yujamia min ad-du'a. Mtume rehma na amani ziwe juu lake alikuwa anapenda kuomba hichi, kuomba hichi, kuomba hichi, kuomba mambo mengi mengi. Ndio maana dua maafura ni nyingi sana. Sasa dua leo tutajifunza za aina mbili leo. Tujifunze dua, na lengo langu kubwa nataka tuseti maisha ya dunia. Hakuna akhera bila ya dunia, sawa jamanini? Hakuna kuingia peponi moja kwa moja, hajawahi kutokea mtu huyo juu kwa juu kaenda peponi, hakuna hiyo habari. Ili uende peponi sharti uje duniani, na dunia mnaijua, ad-dunya darul mashakil wal amal. Dunia ni nyumba ya matatizo makubwa sana. Dunia ina dhiki nyingi, ina tabu. Ndio maana mtoto akija katika dunia hii analia, lakini dunia ndo konde, ndo shamba la akhera. Ili uende peponi, uwasa wa dunia lazima ufike hapa, na ukishafika hapa duniani kuna hali zake, kuulisha mwili, kuuvisha mwili, vitu haviji kwa kutamani, kuna harakati zake. Hizi harakati zake zinahitaji dua.
ili Allah akurahisishie. Itakiwa tuulaani na tuukimbie ufukara na umasikini. So umasikini unaturudisha nyuma kutenda kheri. Wako baadhi ya vijana walikuwa wazuri, wamekosa hela za kuoa, wamezini. Wako vijana wazuri wamekosa maisha, wameiba misikitini. Lakini Mwenyezi Mungu akikupa neema, maasi una sehemu kubwa sana ya kuyakimbia. Mwenyezi Mungu akikupurulia, ukiwa na imani utaishi unapopataka na utamuoa unayemtaka. Sababu ya kutokumuoa unayempenda unayemtaka, kisa ni pesa. Na kuna watu wengi kampenda binti, kaona nikimpata huyu wallahi nitatulia, ndo ndoto zangu. Hakuna mtu mbaya, ubaya ni ile kukosa ile shilingi, lakini kakataliwa mzima mzima kwa sababu hana pesa, hana pesa. Sasa sisi Waislamu, hii misikiti ina uwezo mkubwa wa kutengeneza maisha yetu sana. Sasa kuna dua za sampuli mbili. Kuna duau tafaulin. Somo la jana tulionyesha adhkar, dua za kuomba walikiomba mitume alayhi wassalatu wassalam. Lakini leo tutajifunza duau tafaulin, tutajifunza dua za kimatendo. Kuna matendo ukiyafanya pia ni dua. Unaona mfano hakika, angalau sisi huku Bongo tunaita hakika. Amfanyia mtoto hakika, ile ni hakika, sio hakika. Na hakika ni zile nywele laini za utosi za mtoto, au lugha nyingine ni kile chakula kinacholiwa kwa ajili ya mtoto, hakika. Sasa mtoto akizaliwa, kwa sababu chini ya umri miaka 0 mpaka miaka 4 ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto, anatambulishwa anakuja kuishi maisha gani. Ndio maana la mwanzo atambulishwe adhana, alafu akimiwe utambulisho. Kisha siku ya 7 apewe jina, lakini pia afanyiwe hakika na apewe jina zuri, kwa sababu pia majina ni dua. Na kuambieni kabisa, majina yote ni dua, na kila mwenye jina baya hilo jina lake humtia kwenye mashaka siku zote. Kila mwenye jina baya ana matatizo. Kila yule ambaye amemuoa mwanamke anaitwa Sikuzani, basi kila siku kuna maajabu. Kila alokuwa amefanya biashara na mtu anaitwa Mashaka, hiyo biashara huwa haifanikiwi. Fanyeni uchunguzi wenyewe. Kesi, basi mtu lazima atapata msala siku moja. Uislamu unazingatia mpaka majina. Sahaba mmoja alimwita mwanaye jina lake Asia, Asi, mwenye kumuasi Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataa. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu kapata mtoto wa mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watoto leo wamepata hakika, waruni waladi, hebu nionesheni basi nimbebe mjukuu wangu, mtoto wa Sayyida Fatima Zahra. Cha mwanzo akauliza, bima sammaitumuhu, anaitwa nani? Asema sammainahu Harban. Na watu wengi wanaitwa Harbu. Huyu anaitwa Harbu, vita, ugomvi, matatizo. Mtume akasema, la ya akhi, namhitaji mtoto jina hili, bal hadha Hasan. Kinyume chake, baada ya vita, huyu amani.
Na wallahi Mtume alimbeba Sayyidina Hasan katika mabega yake. We mtoto umempanda Mtume mabegani wewe, naam rakib. Basi ama ni kipando bora kumpanda Mtume kuliko treni, kuliko ndege, umpande Mtume wewe. Mayahudi wanajua hadhi ya Mtume Muhammad. Pale pale Mtume asema wa ni'mal markub, huyu mwenyewe aliopanda ni hodari kama ni Muhammad. La'alla Allah hadha sayyid sayuslih baina fi'atayn min almuslimin. Anaitwa Hasani huyu, na namwapia Mungu atakuwa mtu mkubwa baadaye, na atakuja kusuluhisha makundi mawili makubwa ya Waislamu ilikuwa waingie katika vita kubwa, na ilithibiti maneno ya Mtume Muhammad. Na wanasema historia yake alikuwa hapendi vita kama alivyokuwa Mtume Muhammad, anaitwa amani. Hata siku moja babake akilaaniwa katika mimbari Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, watu wakamwambia hapa ishakuwa too much vita, panga za Waislamu huku na huku zikakutana, anasubiriwa atoe amri Waislamu wauane zaidi ya 10,000. Akasema kama ni urahisi na nikose, lakini sitaki watu waingie katika kumwaga damu. Vita ni jambo baya, la tatamanna liqaa al-adu. Basi hapo hapo watu wakawa wanamtukana, mwoga kama mwanamke bwana, umesababisha hatujauana bwana. Ara almuslimin, kila akipita kona Sayyidina Hasan, ara almuslimin, aibu ya Waislamu ile. Naye akiwajibu al-aru khairun minan nar, aibu ni bora kwangu kuliko moto wa Mwenyezi Mungu. Akasuluhisha. Mtume akakataa asiitwe Harbu, aitwe Hasan. Kapata mtoto wa pili, akaambia bima samaitumuhu, huyu anaitwa nani? Ambia samainahu Harban, tumemwita Harbu. Mtume sema la, bal Husain, haitwi Harbu huyu, Husain, ile ile pisi. Akapata mtoto wa tatu ambaye hakuishi, alikufa mapema. Akaambia haya, na huyu nani? Asema Harbu. Mtume ambia Ali, una nini? Bal hadha muhsinun, Hasan Hussein muhsin au muhassinun. Kisha Mtume akasema kuna nabii wa Mungu mpole, apendi vita, shafaqatan, na anapendwa na watu wake, Nabii Allah Harun. Ale watoto wake wana majina, yale majina ndio nimempa huyu. Ana mtoto anaitwa Shabar, Shubair wa Mushabbir. Sasa maana yake Kiarabu Hasan, Hussein wa Muhsinun. Sasa leo tujifunze majina. Kwa hiyo hii kuitwa matatizo, mashaka, watafuteni watu wa sampuli hiyo. Balaa, itaneni majina mazuri. Hii ni sunna. Abu Ubaida, Abdurrahman, Abdullah, Abdul Aziz, Abdul Latif, Abdul Rauf, Mufida, Nusaiba, Rania. Majina mazuri hapo, majina mazuri. Hii ni sehemu ya dua. Kwa hiyo aqiqa, tafauli, dua ya kimatendo, mara nyingine ile nyama yake itakapochinjwa, ingia kama Hidayatu Atfali, vitabu vile, basi unakuta ile mifupa isivunjwe na ile nyama iliwe na kitu kitamu kitamu. Kwani ukivunja ina nini? Hakuna neno. Point ni kuchinja, lakini kuna dua ya kimatendo. As-saadatu fi dunya mashubatan bin naqisat, furaha katika dunia imechanganywa na mapungufu mengi. Sasa mara nyingine binadamu anapitia magumu na machungu katika maisha. Kwa hiyo tukila na kitu kizuri kupata sunna ya Mtume Muhammad, ikaliwa nyama ile na asali, ni dua.
Huyu mtu apitishe maisha yake matamu matamu, asipitishe maisha magumu akamkufuru Mungu. Lakini nyama tusiivunje, kwa sababu mara nyingine pia mtu hupitia ajali akavunjika, na kuvunjika ni kurudisha nyuma, ni dhiki. Allah, hii nyama tunaila kama ilivyo, asivunjike maishani. Ni vitu hatuzingatii, lakini maisha ya sunna yanaanzia mbali sana. Sasa miongoni mwa dua za kimatendo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka akunjuliwe riziki yake alafu atanuliwe umri wake. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika athari yake umri utanuke. Ilikuwa uishi miaka 50, basi tukupe 60. Hii ni fadhila kubwa, uone mengi, usife mapema. Alafu riziki yako ilikuwa bajeti yako duniani ni 1 bilioni, basi Mwenyezi Mungu akupe bilioni 1.5. Hii ni fadhila. Mara nyingine unakuta unahangaika katika maisha, unakwenda speed, unahangaika, una mipango lakini haiendi, inakwama. Kwa sababu gani? Riziki yako ndogo. Kila unaposeti hapafunguki, riziki yako ndogo. Sasa kama itafunguliwa kweli, umeseti mpango, ukifunguliwa sasa utamaliza, utakuwa huna cha kukila, itabidi tukuondoshe duniani mapema. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu, yani nimeseti dili kabisa, sijui shekhe, nimekanyaga mdudu gani, ilikuwa nipate mimi, nashangaa haitiki, nahangaika huku, naenda hivi, narudi huku, nahangaika, najituma, lakini shekhe, kila tukichimba dhahabu, tukichimba almasi, tukiingia kwenye migodi, ikifikia pale pa kupata tu sipati, ukiondoka tunaambiwa huku mali imetoka. Riziki yako ndogo. Kwa wale wanaoendesha Scania, utakuta pembeni kuna tenki imeandikwa extra diesel, sawa eh? Extra diesel, kuna mafuta ya ziada. Lakini kwa wale watu wanaosoma lugha zile kama Kiingereza, utakuta kuna extra words, maneno ya ziada mbali ya lile somo, nyongeza lazima. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo lazima ujiongeze, lazima ufungue katika hazina ya Allah, alafu ukiongeza ile riziki yako utakuta unapata marupurupu. Hakuna kazi isiyokuwa na marupurupu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mtoaji mzuri wa marupurupu. Miongoni mwa vitu sasa vitakavyoleta riziki ya ziada na ukivifanya kwa wingi, mambo yatakuwa hivi, na wallahi ni mambo ya kweli. Basi Mtume anayesema hivi, kama hutaki kufa mapema, utanue umri, yaani ndio unaongeza idadi ya miaka, ndio hivyo, utakauongeze riziki. Unajua kuna baadhi ya watu serikalini unakuta wanaishi au katika makampuni anaishi kwa marupurupu tu, ule mshahara wake miaka 10 ya gusi. Sasa bosi wa kawaida anaweza akakuacha ukaishi kwa marupurupu vipi? Allah subhanahu wa ta'ala. Basi pia kuna watu wanaishi kwa marupurupu tu, hawana wasiwasi, hawaendi mbio, wao kazi yao kupiga tasbihi tu msikitini, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Unamkuta ana wake 4 na ana watoto 30. Hujawahi kuona mambo haya? Wapo hawapo? Kila saa unamkuta msikitini, wewe ukimpigia mahesabu, huyu sio shushushu wa serikali huyu, unaanza kujiongeza. Hapana, umeziona zile kanzu zake anazovaa kwanza, umeona mambo yake. Kumbe ucha Mungu miongoni mwa dili la maisha, ucha Mungu ni dili na ucha Mungu unatoa. Yaani watu wote wangejua, na mimi nasema wajanja wote wanamcha Mungu. Mtu ambaye bado si mcha Mungu, huyu bado si mjanja kabisa, kwa sababu Allah ndo bosi namba 1 duniani kuliko mabosi wote. Leo ukiwa karibu tu na Bakhresa umetoka, au unasemaje? Ukiwa karibu na rais tu umetoka, unasemaje?
Mara nyingine unajipendekeza. Sasa ushautafuta ukaribu wa Allah. Hivi hamjui hata Mtume salama kishasema kuna watu ambao hawahitaji kumwomba Allah, na kama watamuomba hawanyimi. Wako watu ambao akisimama usiku anaona aibu kuomba dunia, anaona aibu kuomba dunia kabisa. Aombe dunia ya nini kwake yeye? Make dunia yenyewe inakuja na haitaki. Na kama hujafikia jazba hiyo, Allahu akbar, kila siku mpaka unakufa unaikimbiza dunia na huikamati. Siku moja alikuwepo mwanachuoni mmoja, aliwatuma wanafunzi wake wawili, akaambia kila mmoja akakamate kivuli chake aliletee. Ambie kila mmoja alete kivuli. Wakatoka bana, wakaanza kuvitaka kuvikamata vivuli vyao vinakimbia. Wakaongeza mwendo, wakaongeza mwendo, ikawa spidi, havikamatiki vivuli vile. Nasema hii too much. Wamechoka. Kamwambia shekhe havikamatiki. Wanarudi kwenda kwa shekhe, wanaona vinawafuata. Hivi mbona vina uchokozi? Wakitaka kuvishika vinaanza mbio. Wakarudi kwa shekhe, vivuli vinawafuata. Wakamwambia shekhe havikamatiki, lakini tukirudi vinakuja. Shekhe akawaambia tilkumud dunia, hiyo ndio dunia. Ukiipa meno tu uikimbize, uikamati mpaka unaingia kaburini, ndio ilivyo dunia. Lakini hebu sema naachana nayo, nimkimbilia aloumba dunia. Anasema ad-dunya mal'unatun wama fiha illa dhikrullahi wa man walaha. Dunia imelaaniwa na kila kilichokuwemo isipokuwa dini ya Allah, na mwenye kushikamana na dini mutadayyin hajalaanika. Kwa hiyo ukiiacha dunia, ukimkimbilia yule ambaye ameifinyanga dunia, yatika dunia wa hiya raghima, dunia itakujia ikiwa nyonge. Ili iwe nyonge, fanya haya yafuatayo. Jambo la mwanzo la kuleta riziki, tutataja mambo matano, kila mmoja asimame nayo popote alipo. Niko katika mimbari ya Mtume Muhammad. Billahi alaikum, atakayeshikamana na haya, hatujui kwamba siku nyingine atakuja kudaiwa, bali atadai yeye. Hatujui kwamba atakuja kuishi nyumba za kupanga, bali atapangisha yeye. Hatujui kwamba atakuja kudaiwa chakula, bali atalisha yeye. Na kila kizuri katika uso wa dunia Allah atampa. Ala rasihim falyasil rahim. Na mwanzo kabisa, amali ya kimatendo ya kwanza kabisa, unga kizazi. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mwenyezi Mungu jambo la ukoo amekuwekeni CCTV kamera, kila mmoja akamfungia kamera, anamwangalia anaishi vipi na kizazi chake. Jitahidi sana mzee wangu, muunge mkono dadake mamako, dadake babako, shangazi yako, mdogo wake mamako, mamako mdogo, mshike vizuri. Ndugu uliotoka nao tumbo moja, ukoo unaomba dua, Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako endapo utatunga sisi, na ayakate endapo tutakata sisi. Kisha Mtume asema laana Allahu qati'un, anayekata ukoo hata na mtu mmoja amelaaniwa, amefungiwa riziki, amefunguliwa balaa la mikosi. Huko msikitini unapewa kesi ya mauaji, na wewe ni mtu wa msikitini.
Mpaka unasema nina nini mimi? Nina hasadi? Huna hata hasadi. Kizazi. Kwa hiyo kuanzia mpaka sasa, fikiria katika ukoo wako, kama kuna mtu mmoja tu hamko sawa, mwendee. Watoto wa baba akambo, watoto wa mama akambo, watoto wa mama mdogo, watoto wa mama mkubwa, kwa ni kitu kimoja. Tunajua mahasidi wengi wanapatikana ndani ya ndugu, lakini kwa kutengeneza maisha yako jitahidi kuwaunga. Nikisema kuwaunga ndugu, ukiamka cha mwanzo ukoo mzima wajulie salamu. Kama inawezekana nenda, halo jamani, sina mengi, salamu, naendeleaje? Ukisikia tu kuna mmoja anaumwa, wewe uwe wa mwanzo. Kuna mmoja anaozesha mwanae, wewe uwe wa mwanzo. Kuna mwingine kafiliwa, wewe ushafika wa mwanzo. Lakini maajabu, mtu anasali lakini kila msiba wa ndugu yake haonekani kabisa, mpaka wanasema huyu yuko vipi, huonekani msibani, huna maziko, huna mchango. Basi mtu ambaye haungi kizazi atarudi nyuma sana, hafanikiwi. Hata kama ukoo wako ni makafiri wote, hata kama ukoo wako ni walevi wote, hata kama ukoo wako ni washirikina wote, wasaidie, kaa nao kwa wema. Hili jambo la kwanza. Yeyote atakayeunga kizazi, Allah atamfungulia. Najua tumegombana, tumezozana, tumefokeana, lakini tujitahidi sana sekta hii, kila mmoja aunge koo yake. Mimi wa kwanza, najua ndugu zangu wangu wote si wanaonipenda na wanaonichukia wapo, lakini wote sina mgomvi wangu hata mmoja. Zilizobakia ni chuki za kibinadamu, na kama yupo ambaye hayuko, hatuko sawa, basi nitamfuata kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Napenda kuombeka na ndugu, napenda kupeana na ndugu, napenda kuwashika ndugu, napenda kuwafadhilisha ndugu, hata kama zamani walimtukana mama yangu, hata kama ni mahasidi wa watu wangu wa karibu, kwa sababu ukoo ule na kadri koo inavyozidi kukua ndio mambo yanavyozidi kuwa mazuri kabisa. Hujagombana na ndugu zako. Sasa cha ajabu, ndugu wa tumbo moja ndio uzungumzi nao na suluhu hutaki, kiburi kimekuja. Mimi sisuluhishiki, mashekhe wote washashindwa, utaweza wewe? Siongei naye. Na mara nyingine umesoma dini. Hili jambo la kwanza litakurudisha nyuma sana katika masala yako ya uchumi. Kwa hiyo anayetaka mambo yake yawe mazuri, la mwanzo kabisa atengeneze mawasiliano mazuri na ndugu zake. La pili kubwa sana, kulisha watu. Jamanini, tulisheni watu. Na ukisikia kulisha, usisubiri kwamba eti mpaka ifikie stage una uwezo. Hapana. Leo ukienda Isha umewekewa ugali wa muogo na kisamvu, mtafute mtu mmoja msela msikitini, eh bwana, twende tukapate riziki nyumbani. Mtume anasema chakula cha mtu mmoja kinatosha watu wawili. Unajua siri yake ni nini? Kwanza chakula kinaumba na chakula kinafurahisha. Wewe tukaribishe, hatujasema mpaka utupikie vyakula vya hali ya juu, wala hatujasema tutakidharau chakula chako. Wewe angalia umuhimu. Hivi mnajua sifa ya khidma? Hivi mnajua sifa ya kulisha ni sifa ya Allah? Mimi sisemi jambo moja ila kwa kuhamasisha tu. Kiwalani huu mwaka wa 20 nilikuwa na uwezo wa kuwalisha watu wawili watatu kila siku, ni kila lazima niokote watu pale markazi. Hata wengine sasa hivi wametangulia mbele ya haki. Shekhe, kila leo bwana, mpaka wakazoea. Shekhe, vipi chai tayari? Twendeni. Mara nyingine hamna hata kitu, hicho hicho tunakula. Basi lile jambo nimeendelea nalo, wallahi nimepata yakini mpaka leo Allah akanipa uwezo wa kulisha watu 100. Umeshafahamu vizuri? Yaani mtu yoyote anayesimama unalisha watu, kuna hakika kwako, unalisha watu, kuna dua, kuna harusi. Hili jambo la kulisha ndo limesababisha Nabii Ibrahim apate lile jina analoitwa Khalilur Rahman, kulisha.
Na kilichomnyanyua daraja Nabii Ibrahim ni kulisha watu. Mfalme Najashi alianza hivyo hivyo kulisha, Allah kampa urais wa nchi nzima, so analisha watu. Hutuba ya mwanzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaingia Madina, ya mwanzo alihusia watu kulisha. Ayuha nnas ifshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil-laili wan-nasu niyam tadkhul jannata bisalam. Toleaneni salamu, mlishe chakula, alafu msimame na usiku. Narudia tena ili jambo, utaliona ni simple. Na yote haya yana aya mabwana. Allah anasema atakapompa mtihani mwanadamu, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, Mungu akimpa mtu unyonge na umaskini, yakulu, basi anasema rabbi ahanani, ateswa na Mungu, mitihani. Allah anasema kalla, uteswi, bal la tukrimuna al-yatim wala tahaduna ala ta'ami al-miskin, hamlishi. Kwa hiyo kutokulishana kunaleta umaskini. Hili lifanye mzee wangu, na ndio Uislamu wenyewe, na hizi ni dua za kimatendo. Nani hawezi kumlisha mtu? Si kila anayelishwa na wewe lazima anakuhusu. Chakula kinabariki, kizuri kula na mwenzio. Hapa kila mmoja, kuna alokula maembe, kuna alokula biriani, kuna alokula chips mayai. Unajua mwenyewe, wewe na mkeo tu, hakuna jirani. Mwaka wa 7 huko hapa Nuru, unafungukiwa vipi? Sasa nikwambieni siri, Allah anatizama istidad, anatizama ndani, anaona unalishalisha watu, we tabia yako, basi Allah anajalia zile riziki za watu anakupa wewe. Wewe utakirimu watu, wewe utalisha watu, anakupitishia baadaye. Wewe una mkono mrefu, si bakhili, si mchoyo. Sasa na hizi zote nitakupa vibarua 10,000 utalipa wewe mishahara. Ndio unamkuta mtu kafungua kampuni, ndio unamkuta mtu anafanya kazi kama wote. Allah amemuona huyu anaweza kulisha watu. Muoneshe Allah ndani yako, tengeneza ndani yako, na Allah lisha watu. Ili la pili. Jambo la tatu, ili kusudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie mambo yako. Nafikiri kwanza adhana inshallah, ndio umesonga. Amali ya kuunga kizazi. Kisha la pili, baada ya kuunga kizazi tukasema la pili kulisha watu. La tatu ni kuwa na msaada na watu. Inna Allaha fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu mambo yake tu kama yeye atasimama juu ya shida za watu. Watu wana shida, hebu nenda Amana kule wasaidie wagonjwa, wala ukatazwi. Usisubiri mpaka kuwe na kikundi. Usijihesabu we ni imamu, we ni muadhini, we ni nani. Tengeneza maisha yako ya dunia yako upate akhera yako salama. Kuna hela zetu nyingi kule katika khidma. Usione pahala watu wanapita wanajikwaa, kisiki kile ukakiacha. Watumitu al-adha fi tariq alayhi salam. Usipite pahala hakuna ubao, watu wanaruka mara wanadondoka, wewe weka pale. Usithubutu kumpita mtu mwenye haja ukampita hivi hivi. Unamkuta mzee amebeba mzigo hakuhusu, wacha mambo yako, mbebe yule mzee, msaidie mzigo wake. Simama katika shida za watu, watu wapone. Toa nguvu zako, mwenye nguvu atoe nguvu zake, mwenye chake atoe bila kuombwa. Alafu kila ukifanya jambo, embu omba dua. Mwenyezi Mungu ameahidi kumsaidia mwenye kusimama na wenzie. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidia watu. Lakini kwa sababu hatutaki kukunjuliwa, hapa hapa msikitini unaondoka, hapa hapa msikitini unaondoka, Na ukiondoka kuna watu wanaenda kulala njaa. Wiki iliyopita nilikuwa nimetia nia kila nikija darsa niweke kaji akiba kangu kadogo, alafu kila nikimaliza darsa niwaambie Waislamu, mimi mwenyewe nimechoka, sina kitu, lakini yule mtu ambaye anajua leo hajui pakula na ndo kushakwisha bila bila, kutane pale mlangoni, hata kama ni buku tugawane. So mimi misikiti naijua hivi hivi, nikiwa imamu tena markazi kule nasalisha, natoa salamu, lakini baada ya hapo naambiwa Sheikh, njoo usome hayati sahaba. Nitafanya vyovyote nisisome, nimwambie mtu Sheikh, soma hii, siwezi, mbie soma kile kile kisa unachowezaga siku zote, alimradi watu wasitoke msikitini, niangalie nani nitampiga mzinga mkale. Nifanya mchezo hapa, naenda kulala nayo na mtoto wa watu nyumbani. Maisha haya yanatupitia wengi. Angetokea mtu wa sampuli hii akasema, jamani, mwenye njaa anione hapa, utaona hivi ninavyosema. Kuna mtu mchana ajala na ajui nyumbani anapeleka nini kabisa kabisa. Sasa kullu mursalin, kila kichochoro, mimi binafsi nitaka kukaba mpaka penalty, kila penye tundu la haja. Unajua pia Allah akimpenda mtu anajalia haja za watu kuondoka kupitia yeye, ila wewe anza kujipendekeza kwa Allah. Mimi napenda kusimama na matatizo ya watu. Usisikie nyumba ya jirani wanapigana mtu na mke wake, nitakuwa ujue. Unasikia mwanamke anapigwa kisawasawa, na wewe sema hayatuhusu, watamalizana wenyewe, usiende. Hapana. Jamani, hodi hodi, jamani, samahani, jamani, kulikuwaje? Nenda kasuluhishe. Asema waslih baina mutakhasimatain wamsah rasul yatim aghith malhufan akrim dhaifan wa akrim wa at'im jarak. Fanya vitu kama hivyo. Wahris ala taa wahdhar al-ma'siya, acha maasi, kimbilia mambo ya taa. Waslih baina mutakhasimatayn aghith malhufan, mtu alokosa amani simama naye, mpe amani, usimbabaishe, usimtishe. Bwana nasikia watanifunga. Shekhe, unaenda kulala ndani kweli? Unaijua hii serikali? Mwambie hapana bwana, usiwe na wasiwasi, mpe mtu amani, hili si jambo dogo. Mpaka da shekhe, ninamkasa, lakini nilipotoka kwa Sheikh Nasru maneno aliniambia nimepata nguvu. Suluhisha wagombani wawili, sio kwa haya ulionieleza, huyo mke achana naye, akufai shekhe, talaka tu. Suluhisha, kuwa msaada na watu. Mbona tuna mambo mengi ya kutengeneza miamala yetu, Mwenyezi Mungu akatufungulia. Na hizi ndio kazi na ndio Uislamu. Watu wanaishi hawaelewani, watu wamenuniana mtu na mkewe mwezi mzima, na nyie mnasali sala tano msikiti huu. Uislamu una faida gani? Una faida gani na watu? Almuslim manfaa, Mtume asema khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni mwenye manufaa na watu. Ukimwona mtu kaja, shekhe, mbona utengeneza bashasha, mbona uko serious, mbona kama huna raha, huna tatizo, watu watafunguka nalo. Shekhe, nadaiwa talaka hapa, imekuwaje? Kuna tatizo gani? Niambie kijana mwenzio. Unayetatua kuwa msaada na watu. Hili la tatu. Jambo la nne la kufungua mambo, qiyamul layl. Nikwambie sasa, umeshindwa kusimama kila siku, siku mbili katika wiki usiziache mwiko. Usiku wa Jumapili kama leo kuamkia Jumatatu, so ndo mbingu imefunguka. Usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, tena mimi nitakurahisishia tu, hata usipigane na raka nyingi zikakushinda. As-salatu layl mathna mathna, tumesema ni raka mbili mbili, wewe sali raka mbili, salatu haja. Hii salatu haja, sala ya maombi. Ukisali zile raka mbili, raka ya mwanzo soma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili soma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Kisha toa salamu. Ukishatoa salamu, omba dua hii mara tatu. Ndio dua Mtume alikiipenda sana na inasiri.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil, ukisema tu hasanatan, hizo tanwini mbili tayari ushajumlisha mazuri yote. Ushaomba siha, ushaomba mke, ushaomba nini, hiyo hasanatan. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, mara tatu omba. Kisha ukishaomba mara tatu, inama sujudu tena, omba maombi yote unayoyataka wewe. Kisha nyanyuka kwenye sida yako ukiwa ushalia pale, manake tone la machozi. Allah, kuna machozi ya sampuli mingi, lakini Allah anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Mtu yoyote ukimtilia machozi ni ishara mbaya. Ndio maana Nabii Allah Yunus, mtume wa Allah, watu wake walivyomwagia machozi kamezwa na samaki. Sasa wewe ukitoa machozi, yale machozi yana thamani pale kwenye sijida. Kisha unatoka kwenye sijida, unatoka nje ya nyumba yako, unaitizama mbingu usiku ule, unanyanyua mikono, hasa kuanzia 9 kwenda saa 10, ile ndio thuluthi ambayo Mungu kashuka pale. Basi anza kushtakia matatizo yako, madeni yako, misukosuko yako. Watu wote wamelala, wewe unamwomba Mungu, alafu machozi bwili bwili, Allah anakupa. Tena Mtume anasema mkishakuwa viwanja kama hivyo, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba fakaminun an yustajaba lakum, weni na imani mshajibiwa. Hili la kiyama la mwisho, wakati umetuacha, la mwisho, ili usiliache mpaka unakufa. Hili linaleta maisha haraka haraka sana. Hili halina upinzani. Aya yote nilotaja cha mtoto, hili ndo baba lao, as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Na bwana, kilma cha kutajwa mtume ndani ya Qur'ani imekuja ndani ya Qur'ani ile ya ayuha nabii mara 89, mwanzo wa aya au katikati ya aya, tena zinakuja kwa kifupi tu. Lakini aya iliyokuwepo katika sura Ahzab ya kumswalia Mtume Muhammad karibia nusu aya nzima kote, ya ayuha nabii, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma halalla Allah, kifupi tu. Lakini ilipokuja ishu ya kumswalia Mtume Muhammad nusu aya nzima. Na ndo wanasema huyu ndio kiumbe wa Allah ambaye anashughulisha dunia nzima na anamshughulisha Allah, kwamba sisi na Allah tunashirikiana kumswalia. Na hii si taklifu, ni ile tashrifu sasa. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka mafanikio ya hakika amswalie Mtume na ile salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, au ile fupi fupi, ziko kaifia nyingi, lakini kwa kifupi, ukimsalia mara 100 utaondoshewa shida 10. Kwa hiyo ukivuta uradi wako mara 100, hesabu matatizo 10. Ukimsalia mara 1000, ukifa siku hiyo wewe ni shahidi. 1575, 1440, hautokusibu ufukara wala dhiki. Kila siku fanya ibada hiyo, nishamaliza. Ila la mwisho sasa, usiharibu mambo yako Muislamu, usikubali jua likakutangulia kuamka kabisa, unapata ufukara. Allahu akbar, Allahu akbar, tayari ushaamka, ushafanya amali zako. Usilale jua limekutangulia mpaka ikachomoza dunia. Wewe Muislamu amka mwanzo. Ni mengi, tukome hapa. Wiki ijayo tutaendelea na amali hizi, maana ndo hata sijamaliza na mimi ndo naona ndo naanza kufunguka, ila haya machache tuyashike, na ninasema atakayeyashika haya niliyoyasema wiki ijayo atatuhadithia haya niliyoyasema wiki hii, mtu ayashike, alafu Jumapili yule ambaye ameona yakini yake atuambie, sote tupate faida. Tusemeni inshallah. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.